Harrison Garama Kombe.
Ni uchaguzi uliokuwa umetarajiwa kwa hamu na gamu katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku vyama vya kisiasa vikijitoza kwenye ulingo kuwapigia wagombea wenza debe katika kinyang'anyiro hiki. Matokeo ya hivi punde yakiwacha wengi kwenye vinywa wazi na kuibua taswira mpya katika vyama vya kisiasa nchini. Katika matokeo haya, chama cha UDA kilinyakua viti vinne katika maeneo mbalimbali kama vile eneo bunge la Malava, Ndakwa David akitangazwa mshindi, Leonard Muthende eneo la bunge la Mbeere Kaskazini akitangazwa mshindi.
Hereby declares that Njeru Leo Wamuthende 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency in the election held on 27th day of November 2025.
I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. I remember mentioning on fair distribution of bursaries, a free secondary education for day school, day scholars, and development, that is electricity, water, and also roads.
Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency.
Nacho chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kikinyakua viti katika baadhi ya maeneo nchini kama vile eneo la Narok, Kariobangi Kaskazini na Kisa Mashariki, sawia na chama cha mgombea wa urais nchini Fred Matiang'i akishinda viti vitatu katika eneo la kaunti ya Nyamira. Chama cha Wiper nacho kikizoa ushindi katika baadhi ya maeneo ya Ukambani. Licha ya matokeo ya uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali, wananchi waliweza kulaani baadhi ya visa vilivyotokea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Anton Ogechi.